Wimbi la mauaji ya wanawake na wasichana limeibuka upya katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Shinyanga na kuzua taharuki kwa wananchi, hali ambayo imelilazimu jeshi la polisi kuitisha kikao cha dharura katika kata kati ya waganga wa kienyeji na tiba asilia, viongozi wa dini, wananchi na watendaji wa serikali kuzungumza mustakabali wa kukomesha mauaji hayo. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anaripoti.
Akizungumzia hali hiyo, kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya Shinyanga OCD John Lutonja Kafumu ameeleza mauaji hayo yanavyotekelezwa, huku baadhi ya waganga wa tiba asilia wakikiri kuwa baadhi yao ndiyo chanzo cha mauaji.
Ramli chonganishi zimefikia mahali ambapo wanawaambia watu ili waweze kupata mali wawaue wakina mama, hasa mabinti, lakini pia wafanyie vitendo vya ukatili kwa maana ya kuwabaka, lakini pia wachukue baadhi ya sehemu za mili yao wapeleke kwa waganga, ikiwa ni pamoja na nguo zao za ndani.
Sijatoka sana kwa waganga kwa sababu hatulingani akili. Wengine tushakatazwa haya tukaacha na tumeacha kweli, ila wapo wengine. Nilikuwa tunaiomba serikali iendelee na uchunguzi, iendelee na kuelimisha ili kusudi tuendelee na mambo ya kutuliza hili janga la mauaji.
Nao baadhi ya wanawake mkoani humo wameonyesha masikitiko yao juu ya mauaji yanayoendelea, huku viongozi wa dini na baadhi ya wazee maarufu wakitumia nafasi zao kuzungumzia hali hiyo na kutoa maoni yao.
Masikitiko makubwa sana. Tumelipokea kwa masikitiko kwa sababu wanaotuua ni wababa ambao wengine ni waume zetu, ni watoto wetu, ni wababa zetu na wajomba zetu. Ni masikitiko makubwa sana sana.
Asilimia kubwa, nisiendelee sana, lakini asilimia kubwa ya mauaji ni unaweza kutoa 90% ni waganga wa kienyeji wanaosababisha. Hii 10% unaweza ukagawanya sasa kwenye mashamba, unaweza ukagawanya sasa kwenye wivu wa mapenzi.
Walianzia mchakato ulianzia kwenye baa. Hii inadhihirisha kwamba ulinzi haupo, lakini sitaki kuilaumu polisi kwa sababu nyinyi ni wachache na matukio ni mengi. Lakini kile kipindi palipokuwa mgambo, usiombe, ilikuwa ni afadhali kukutana na polisi kuliko kukutana na mgambo.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga ambaye pia ni katibu tawala wa wilaya hiyo Bwana Boniface Chambi akitoa onyo kwa wote wanaojihusisha na vitendo vya mauaji ya watu wasio na hatia.
Kwa hiyo kama kila mmoja wetu anavichukia vitendo hivi, basi niwaombe kila mmoja achukue jukumu la kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinaisha kwa nafasi yake, awe mganga, awe askari, awe shehe, awe mchungaji, kila mmoja ana nafasi yake.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.